Kutokufanya vizuri kwa klabu ya Simba kumeendelea kuwaumiza mashabiki na hata kufikia baadhi yao kuja na mawazo tofauti. Kuna mmoja ambaye anafahamika kama Mandala wa Simba. Huyu ni shabiki wa Simba na pia anajiita ni influencer, msemaji wa mashabiki. Yeye anatamani kuwacharaza viboko wachezaji pale ambapo watapokuwa wanapata matokeo mabaya, na amerekodi video kabisa na ameamua kuiposti kupitia katika mtandao wa kijamii katika ukurasa wake, akiwa anaonekana na nyuma yake kuna TV ambayo inaonyesha mechi kati ya Yanga pamoja na Mashujaa, ambapo Yanga aliibuka na ushindi wa bao 6-0. Sasa Mandala huyu yeye anaongea na wachezaji wa Simba akimtaja Mpanzu, Kibu, akiwauliza kwamba mnawaona wenzenu wanavyocheza. Kwa hivyo anasema kwamba watakuja kufikia hatua watakuwa wanaingia na viboko, na pale ambapo wachezaji watapokuwa hawajitumi basi wao watakuwa wanakaa getini wakiwacharaza viboko mmoja baada ya mwingine na kisha kuondoka. Hiki amekizungumza na kupa nafasi ya kumsikiliza. Usisahau kuweka komenti yako hapo chini.
Sasa hivi nyinyi wachezaji wa Simba tunakuja na viboko. Tunakuja na viboko uwanjani. Tunakuja na viboko. Mkisare mkifungwa tunakaa getini pale, mashabiki tunakaa foleni pale, tunakaa foleni. Mchezaji mmoja mmoja kiboko. Mpanzu kiboko, viboko, viboko. Umeona wenzenu hao? Nyinyi mnacheza mpira kama nini bwana? Kama mmetumwa vile mje muiue Simba. Kama mmetumwa. Sasa nyinyi ngojeni. Tunahamasisha sasa hivi kila shabiki aje na kiboko. Kila shabiki tunakuja. Umeona wenzenu? We Mpanzu kufunga goli moja na ukapiga picha unajiona Diamond Star. Waona wenzenu? Goli 5. Yaani sasa tukuja uwanjani kuja na viboko. Mkifungwa tunakaa kwenye mlango wa kutoka ule. Viboko ndio tunapanda gari. Viboko gari. Umeona wenzenu? Ona. Wamempiga mtu goli 5. Nyinyi goli moja mnaanza kuangalia mademu zenu jukwaani. Umeshinda goli moja unaangalia demu wako jukwaani. Na fimbo uwanjani. Yaani mkifungwa mkisare tuondoke, tunakaa pale getini pale. Viboko 10 unapanda gari. Viboko 10 unapanda gari. Kazi moja.